Topic ya leo ni our topic today is trust in the Lord, not in human strength. Trust in the Lord and not in human strength. Yaani kumtumaini Bwana, kuweka imani yako kwa Mungu bila kutumikia nguvu za mwanadamu. Kama vile tunajua Biblia inasema amelaaniwa anayemtumaini mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Lakini Biblia ikasema amebarikiwa mtu yule ambaye anamwamini Mungu Baba, ambaye anamfanya kuwa Mungu kuwa tumaini na kinga katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. So our today tunaenda kusoma kumwamini Mungu bila kutegemea nguvu za mwanadamu. Mungu ni Mungu mkuu, muumba wa mbingu na nchi na mtawala wa vitu vyote, aliyeumba mbingu na nchi. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Biblia inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, na wote wakahao ndani yake. Kila kitu ambacho tunakiona duniani ni kwa uwezo wa Mungu. Naposoma Genesis chapter 1 inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hivyo kulikuwa hakuna chochote katika Biblia. Mwanzo 1 inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na Roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa maji. Akasema iwe nuru. Mungu akaiona nuru kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza, akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Unapoteremka kusoma hiyo Genesis yote, utaona Mungu aliumba mbingu na nchi, na siku ya saba, baada ya siku sita, siku ya saba Mungu akapumzika. Kwa hivyo ninataka nizungumzie kumwamini huyo Mungu aliyeumba mbingu na nchi, mwenye uwezo na mwenye mamlaka, mwenye nguvu zote. Hakuna mwingine anaweza kufananishwa na yeye, ambaye ametupa pumzi hata siku ya leo. So sometimes katika moments ambazo tunaishi, unaweza kuwa unapitia maisha ya uoga, unapitia maisha ya kuogopa, unaishi maisha ya kusikia ni kama you are insecure, yaani huna amani, unaishi maisha ya kuogopa. Ni kwa sababu gani? Pengine ni maneno umeambiwa na mtu, ama pengine ni maneno, ama ni mambo ambayo unayapitia hata yanakuogopya, yanakuogopesha. Je, wakati unapitia hali kama zile, kimbilio lako liko wapi? Maana unaweza endea mwanadamu, lakini msaada wake ukawa hauwezi. Wakati unapitia mambo magumu katika maisha yako, wakati unapitia mambo unaona hapa nimefika mwisho, je, kimbilio lako liko wapi? Maana duniani humo Yesu Kristo akasema, duniani humo mnao dhiki, lakini jipeni moyo, kama vile mimi nilivyoweza kushinda, nanyi pia mtaweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tutaenda kusoma, tutamwona mtu mmoja katika Biblia alipitia katika maisha ya uoga kwa sababu ya vitisho. Vitisho alikuwa anatishwa na mwenzake. Yule mtu alipitia hali zilizo ngumu, kiwango cha kuwa alipitia matusi kwa sababu ya kumwamini Mungu. Amen. Kwa hivyo sometimes sisi watu ambao tunaitwa Wakristo tunaweza pitia mambo magumu, ukauliza, je, huyu Mungu yuko kweli? Na kwa sababu pengine imani yako ni kidogo, unaanza kukimbilia misaada ya wanadamu, naye mwanadamu ukimkimbilia msaada wake ni mchache tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hivyo katika kitabu cha First Chronic, sorry, kitabu cha Isaya 36, tutasoma pale kitabu cha Isaya 36. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo Isaya 36, hapo ndio tunaenda kusoma tuone mtu mmoja ambaye alikuwa ni mfalme, alikuwa anaitwa Hezekia. Alikuwa ni mfalme, na tena kuna mfalme mwingine alikuwa anaitwa Senakeribu, pia na yeye alikuwa ni mfalme, lakini kwa sababu Hezekia alikuwa amefanya nchi ya Misri kuwa ndiyo tegemeo lake. Sasa katika hali hiyo, manake Senakeribu alikuwa ni mtu mkubwa na ni watu walikuwa na power, kama vile sasa hivi tunasema America it has power. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakuwa anamjua Mungu katika maisha yake, hakuwa anajua kama kunaye Mungu aliye hai, maana yeye alitegemea miungu, yeye alitegemea sanamu, hizo ndio zilikuwa ndio power zake. Lakini kwa sababu Hezekia alikuwa ni mtu alikuwa anamtumikia Mungu, anamwamini Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vifungu tutarukaruka tu, manake ni pakubwa, utaenda kujisomea nyumbani katika Isaya 36. Biblia inasema ikawa si katika mwaka wa 14 wa kumiliki kwake mfalme Hezekia, Senakeribu mfalme wa Ashuru akapanda ili kupigana na miji yote ya Yuda yenye boma, akaitwaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Hezekia alikuwa ni mfalme wa Yuda. Amen. Hezekia alikuwa ni mfalme wa Yuda. Senakeribu alikuwa ni mfalme wa Ashuru, na kwa sababu ya hiyo akauteka ule mji wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo katika hali hiyo ikawa mfalme Senakeribu anamtukana Hezekia. Alimtukana kivipi? Tunaposoma pale katika mstari wa 6 inasema, tazama unaitumainia fimbo ya mwanzi huu uliopondeka, yaani Misri, ambayo mtu akitegemea juu yake umwi. Haleluya! Tazama unaitumainia fimbo ya mwanzi huu uliopondeka, yaani Misri, ambayo mtu akitegemea juu yake humwingia mkononi na kumchoma. Ndivyo alivyo Farao mfalme wa Misri kwa wote wamtumainio. Lakini ukiniambia tunamtumaini Bwana Mungu wetu, je, si yeye ambaye Hezekia ameondoa mahali pake mlimoinuka madhabahu yake, akawaambia wana wa Yuda na Yerusalemu, sujudini mbele ya madhabahu hii? Basi sasa tafadhali mpe bwana wangu mfalme wa Ashuru dhamana, nami nitakupa farasi mbili, ikiwa wewe kwa upande wako waweza kupandisha watu juu yao. Wawezeje basi kurudisha nyuma uso wa akida mmoja wa watumishi walio wadogo wa bwana wangu na kutumaini Misri upewe magari na farasi? Je, nimepanda mimi ili kupigana na mahali hapa na kupangamiza bila shauri la Bwana? Bwana ndiye aliyeniambia, panda upigane na nchi hii na kuiangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo huyu ni mfalme Senakeribu anamwambia Hezekia waungane na yeye, wasimtumaini huyu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akafikia kiwango cha kuwa anamtukana huyu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaposoma kifungu cha 14, naomba uende ukasome pale, utaelewa vizuri. Kifungu cha 14 kinasema, mfalme asema hivi, Hezekia asiwadanganye, kwa maana hataweza kuwaokoa, wala msimuache Hezekia kuwatia Moyo wa kutumaini Bwana, akisema Bwana bila shaka atatuokoa. Mji huu hautatiwa katika mkono wa mfalme wa Ashuru. Msimsikilize Hezekia mwana mfalme wa Ashuru asema hivi, fanyeni suluhu na mimi, mkatoke mnijie, mkale kila mtu matunda ya mzabibu wake na matunda ya mtini wake, mkanywe kila mmoja maji ya birika yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu ni Senakeribu mfalme wa Ashuru, anawaambia Hezekia wasimsikilize wale watu, wasimsikilize Hezekia ya kuwa Bwana hataweza kuwaokoa na mkono wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri mnasikiza ile contest venye iko. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana, libarikiwe sana. 18 inasema, jihadharini asije Hezekia akawadanganya akisema Bwana atatuokoa. Je, yuko Mungu mmoja wa mataifa aliyewaokoa watu wake na mkono wa mfalme Ashuru? Jina la Bwana libarikiwe. Sasa huyo ni Senakeribu anauliza, je, yuko Mungu mmoja wa mataifa aliyewaokoa watu wake na mkono wa mfalme wa Ashuru? Yaani yule mfalme alijiona yeye ndiye kila kitu, yaani hakuna mtu mwingine anaweza kupigana na yeye na akashindwa. Jina la Bwana libarikiwe. 19 inasema, wako wapi Mungu miungu ya Hamathi na Arpadi? Wako wapi miungu ya Sefarvaimu? Je, wameiokoa Samaria na mkono wangu? Anauliza, hiyo miungu je, iliwaokoa watu wa Samaria? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaposoma pale katika hicho kiburi chake, mwisho wake alikuja na akashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika hali ya kutukanwa namna hiyo, tunaposoma kifungu cha 37, ikawa mfalme Hezekia aliposikia hayo, alizirarua nguo zake, akajivika nguo za magunia, akaingia katika nyumba ya Bwana. Akamtuma Eliakimu aliyekuwa msimamizi wa nyumba yake ya Shebna, mwandishi na wazee wa makuhani, wamejivika nguo za magunia, waende kwa Isaya nabii mwana wa Amozi. Wakamwambia, Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamepitia vitisho. Hezekia amepitia vitisho. Mungu wa Israeli ametukanwa tu life life, eti hakuna kitu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Vitisho ya kuwa wanakuja kuangamizwa, vitisho ya kuwa sasa wanatekwa wote na kuangamia. Lakini akamwambia Hezekia akamwambia, akawatuma watumishi wake katika nabii Isaya, akasema siku hii ni siku ya dhiki. Amen. Naongea na mtu ambaye anapitia hali iliyo nzito asubuhi ya leo. Naongea na mtu ambaye anapitia hali zilizo ngumu, maana Biblia hapa inasema siku hiyo ilikuwa ni siku ya aibu, maana walitukanwa hata kuambiwa watakula mavi yao na hata mikojo yao, kwa sababu Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo yalikuwa ni matukano makubwa sana. Inawezekana wewe unapitia hali zilizo ngumu asubuhi ya leo. Inaweza kuwa unapitia hali ya dhiki asubuhi ya leo, huoni mbele wala nyuma, unapitia mambo mazito, pengine unapitia vitisho, pengine unapitia mambo ya aibu, pengine unapitia mambo ya matukano. Biblia inasema watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa. Amen. Huyo ni mtu ambaye ako na dhiki. Huyo ni mtu ambaye anapitia shida asubuhi ya leo. Huyo ni mtu ambaye hana tumaini. Amen. Lakini wakati umefikia mwisho, je, ni wapi ambapo utapata kimbilio? Maana Hezekia alikuwa anawaamini wana wa Misri, alikuwa anawaamini Misri ya kuwa wanaweza. Na baada ya kutekwa Misri, Senakeribu akawa sasa na kiburi, akawaambia sasa Haleluya, nitawapatia kila kitu. Wakati mwingine shetani huwa promises zake ni tamu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine unapopitia hali, unaweza pitia na promises za kipepo, ukaona breakthrough imekuja katika maisha yako, kumbe saa hiyo ndio umeingia katika kifungo. Jina la Bwana libarikiwe. Maana Senakeribu alitamani sana Hezekia hamuinamie, maana aliona hakuna Mungu mwingine anaweza kumwokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu haja yake ilikuwa ni kuwateka mateka, hawaingize katika kifungo. Hivyo ndio hivyo shetani wanafanya kazi yake. Unaweza pitia hali zilizo ngumu, ukaona msaada wako sasa ni kwenda katika hali ya kuburudika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine alisema wakati mimi ninalewa na kukunywa ndio ninasikia amani. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ajui wakati hiyo ndio kifungo kiko. So the devil huwa anaangalia hivi, anakufuta kuja kwake. Ukishakuja kwake anaanza kukupatia vitu, ukaona breakthrough ni kweli, lakini saa hiyo amekuweka katika kifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Hezekia hakukubali, aliumia moyo wake, akawa na uchungu mwingi kwa sababu Mungu wao anatukanwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ilikuwaje hapa? Mstari wa 22 na 1 katika hiyo Isaya 37. Ndipo Isaya mwana wa Amozi akapeleka ujumbe kwa Hezekia akisema, Bwana Mungu wa Israeli hasema hivi, kwa kuwa umeniomba juu ya Senakeribu mfalme wa Ashuru, tamko alilolitamka Bwana katika habari zake ndilo hili: Bikira binti Sayuni anakudharau, anakudhihaki sana. Binti Yerusalemu anatikisa kichwa chake juu yako. Ni nani aliyemshutumu na kumtukana? Umeinua sauti yako juu ya nani na kuinua macho yako juu ya Mtakatifu wa Israeli? Umeshutumu Bwana kwa watumishi wako, kwa kuwa umesema, kwa wingi wa magari yangu nimepanda juu ya vilele vya milima mpaka mahali pandani Lebanoni, nami nimeikata mielezi yake mirefu na misonobari yake. Bwana Yesu asifiwe sana. 26. Je, hukusikia? Ni mimi niliyeyatenda hayo tokea zamani na kuyafanya tokea siku za kale, nitakayoyatimiza sasa, iwe kazi yako kuangamiza miji yenye boma ikawa chungu na magofu. Ndio sababu wenyeji wao wakawa hawana nguvu na kufadhaika na kuhangaika, wakawa kama majani ya mashamba, kama miche mibichi, kama majani juu ya dari, kama shamba la ngano kabla haijaiva. Lakini nakujua kuketi kwako na kutoka kwako na kuingia kwako na ghadhabu yako ulionighadhabikia, na kwa sababu ya kunighadhabikia kwako na kwa sababu ya kutakabari. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitatia kulabu yangu katika pua yako na hatamu yako mdomoni mwako, nami nitakurudisha kwa njia ile ile ulionijia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha niruke mpaka 37. Basi malaika wa Bwana alitoka akawaua watu 185,000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa washauri. Basi Senakeribu mfalme wa Ashuru akaenda zake akarudi Ninawi, akakaa huko. Ikawa alipokuwa akiabudu katika nyumba ya Nisroki mungu wake Adrameleki. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo miungu ilikuwa na majina. Wanawe wakampiga kwa upanga, wakakimbilia nchi ya Ararati, naye Esarhadoni mwanawe akamiliki badala yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya Hezekia kumlilia Mungu, baada ya Hezekia kupitia katika shida na kuona hakuna msaada mwingine, Mungu aliingilia kati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndiposa aliuawa. Senakeribu yule alikuwa anajisifu ya kuwa hakuna miungu mingine inaweza kumshinda, aliuawa na mtoto wake. Jina la Bwana libarikiwe. Asubuhi ya leo, je, wakati unapitia dhiki, wakati unapitia shida, wakati unapitia hali ya kudharauliwa, wakati unapitia mambo mazito, je, kimbilio lako liko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani ambaye unamtumaini katika mambo yako? Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma katika 37 mstari wa 16, Hezekia akamuomba Bwana akisema, "Ee Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, ukaaye juu ya makerubi, wewe na wewe peke yako ndiwe Mungu, mfalme zote za dunia. Wewe ndiye uliziumba mbingu na nchi. Tega sikio lako Bwana usikie, funua macho yako Bwana uone, uyasikie maneno ya Senakeribu alivyo yapeleka ili kumtukana Mungu aliye hai." Bwana Yesu asifiwe. Hezekia akalia, Hezekia akamuomba Mungu. Hezekia akaona hakuna mahali pengine anaweza kukimbilia. Hezekia akaona hakuna msaada mwingine isipokuwa ni kwa Mungu tu. Asubuhi ya leo naongea na mtu ambaye anapitia katika dhiki. Asubuhi ya leo naongea na mtu ambaye anapitia katika hali ya vitisho. Pengine umetishiwa, umetishiwa na marafiki zako, umetishiwa pale kazini utafutwa kazi, umetishiwa pale familia, wanakutishia na pale wewe umeolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakutishia. Amen. Yuko Mungu ambaye anaona. Anasema tu tumuite naye hataitika. Amen. Haijalishi ni hali gani unazozipitia asubuhi ya leo. Haijalishi umetukanwa kiwango cha aina gani. Haijalishi ni nini ambacho wewe umefika mwisho, uone hata breakthrough, uone hapa mahali nitatoka namna gani. Hezekia alimuita Mungu. Ukimuita huyu Mungu ukiwa na imani, hataweza kuitika. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye anaweza kufanya njia mahali panaonekana hakuna njia. Huyu Mungu ni Mungu mkuu, muweza wa yote, na yeye ndiye ametufanya hata siku ya leo tuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unapitia dhiki, naona wanaume watatu katika Biblia, Shadraka, Meshaki na Abednego, wakati ule wakapitia vitisho ya kuwa kama hutainamia hii miungu siku ya leo, basi nyote mtaweza kuchoma. Haleluya! Lakini wakamwambia Mfalme Nebukadneza, yule Mungu ambaye tunayemtumikia hata wa sasa anaweza kutuokoa hata katika tanuru ya moto. Jina la Bwana libarikiwe. Na walipokataa wakafungwa wote, wakaingizwa katika tanuru ya moto. Moto ukawaka, ukawekwa hata mara saba. Moto ukawaka, moto ulikuwa ni mwingi, na wakafungwa pale na vijana watatu wakatupwa katika ile tanuru ya moto. Wakiwa katika hali hiyo, mfalme akasema, mbona naona watu wanne? Huyu mtu wa nne anafanana na malaika. Haleluya! Na kwa sababu hawakuweza kuinamia hiyo miungu, na Mungu akaona hawa watu wanamwamini, na Mungu akawa pamoja na wao katika shida zao. Huyo Mungu hajabadilika, yuko pamoja nasi hata siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kutishiwa, ukatishiwa, lakini mwangalie Mungu peke yake. Huyo anaweza kukuokoa, anaweza kukutoa katika hiyo dhiki. Aliwaokoa hawa vijana watatu, na walipotolewa katika tanuru ya moto, inasemekana hakuna nguo yao hata moja iliweza kunuka moshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna hata nguo yao ilinuka moshi, na wakatolewa nje. Wacha nikwambie, hiyo siku mfalme akasema hakuna mfalme mwingine atakayeabudiwa isipokuwa Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya! Hakuna Mungu mwingine atakayeabudiwa isipokuwa Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Haleluya! Huyo Mungu hajabadilika. Wakati ataleta ukuu wake, haonekane katika maisha yako, haonekane katika ile hali unayoipitia, wacha sifa zitamrudia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na waliokataa wakakuona wakasema, wacha tuone kama Mungu wake Okoa, watainamia huyo Mungu wako. Jina la Bwana libarikiwe. Haijalishi ni nini ambacho unakipitia asubuhi ya leo, haijalishi ni uchungu gani unaopitia asubuhi ya leo, haijalishi ni vitisho gani unazozipitia siku ya leo. Watu wametishiwa sana, watu wakawa wako na hofu na shaka, wakauliza tukimbilie wapi? Mkimbilie Bwana siku ya leo. Yule Mungu aliyekuweko wakati wa Hezekia akamwokoa katika mfalme Senakeribu, huyo Mungu yuko pamoja nasi siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Hajabadilika, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini ambacho unakipitia asubuhi ya leo? Ni nini ambacho unakiona kigumu katika maisha yako? Ni nini ambacho unaona? Je, unatishiwa na nani? Ni nani anakutishia katika maisha? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, ni wapi ambapo unaona hakuna tumaini? Ni wapi unaona maisha yakiwa magumu? Muuzishe Mungu, muite naye ataingilia kati. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumemwona akifanya na hata wa sasa anaweza kutenda. Haijalishi ni nini, mambo yote yanawezekana kwake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumalizie na kitabu cha Warumi 8 mstari wa 31. Warumi 8, Warumi 8 mstari wa 31 inasemaje? Inasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwepo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Haleluya! Tuseme nini basi? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Amen. I know, unajua yule Mungu tunayemwabudu ni Mungu mkubwa sana. Haleluya. Ni Mungu anaweza kufanya ishara na miujiza. Tumemuona akifanya na hata wa sasa anafanya. Amen. Sijui ni nini ambacho unakipitia asubuhi ya leo. Ni wapi unaona kuna shida? Ni wapi unaona kuna ugumu? Ni wapi unaona hakuna tumaini? Muite Mungu naye ataweza kuitika. Namba yake ni Yeremia 33 mstari wa 3. That is the phone number of God. Haleluya. Inasemaje? Niite nami nitakuitika, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Sijui ni nini ambacho unakipitia asubuhi ya leo. Muhusishe Mungu tu, maana yeye ni Mungu mwema katika maisha yetu. Na katika Jeremiah 29 verses 11 inasema, "For I know the plans I have for you, plans for good and not for disaster, to give you a hope and a future." Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye anatuwazia mawazo mema. Usitishwe na hali unayoipitia, usitishwe na watu wanakutishia. Kama unajua Mungu ako upande wako, ni nani anaweza kuwa kinyume na maisha yako? Haleluya. Unatishiwa kwa sababu ya hali unazozipitia, unatishiwa na kwa sababu vile daktari amesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona watu wakipona ukimwi na wakatoa ushuhuda. Mama mmoja alikuwa na ukimwi kwa miaka mingi sana na hakuwa na watoto, lakini walimuhusisha Mungu katika hali ile, na yule mama akaweza kupona ukimwi. Mpigie Bwana Yesu makofi. Alipona, alipona, akapimwa, na saa hii tunapoongea hivi ni mtoto ako na watoto wanane. Jina la Bwana libarikiwe, wakiwa wazuri katika afya nzuri, na mtoto wa mwisho wake ako form 4 tunapoongea sasa hivi. Mpigie Bwana Yesu makofi. Haijalishi ni nini ambacho unakipitia, hakuna jambo lililo ngumu kwa Mungu. Nothing, nothing is impossible. Bwana Yesu asifiwe. Nothing. Sara, mama wa miaka 90, akapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani ni jambo gani lililo ngumu? Hakuna jambo lililo ngumu kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Wacha Mungu atubariki na abariki neno lake katika jina la Yesu.